Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mwanamme siku ya karibuni ambaye alilazwa kwa matibabu ya pneumonia na gharama zilifikia milioni 34. Bima aliyokuwa nayo iliweza kukava milioni 26, lakini mwili ulizuiliwa kwa milioni 7 nyingine ambazo milioni 8 ambazo zilikuwa zimebakia. Jambo hili nalo si la kawaida hata kidogo kwa mtu ambaye amelazwa kwa muda wa mfupi kiasi hicho, alafu anapelekea sasa kuja kudaiwa milioni 34. Si jambo la kawaida, na kwa kweli tunaendelea kufuatilia ili kuona uhalali wa bili hizi ambazo wanaendelea kuwatoza wananchi. Hospitali hii imekuwa haitoi taarifa, kitu kibaya zaidi, ilikuwa haitoi taarifa juu ya gharama hizi ambazo kimsingi ni za kuumiza, si za kutoa huduma, ni za kuumiza wananchi ambao kimsingi unaweza kusema tu ni wanaibiwa kupitia bili hizi ambazo haziendi na hali halisi ya tiba ambayo inaweza ikafanyika hapa nchini. Kiasi ambacho sasa hatukilinganisha watu wanaokwenda India si hivi ilivyo hapo Aga Khan. Huduma hizo zimekuwa za kifedha zinatolewa jengo lingine kama nilivyosema, na hiyo inapelekea wahusika ambao hawakupewa taarifa juu ya gharama halisi wakati wanaingia, lakini amefiwa anakuja kuletewa bili ambayo haiendani na kile ambacho kimsingi amepata huduma pale. Zimepelekea wananchi wapige mayowe, wapige kelele na wameweza kutufikia. Na sisi jeshi la polisi ambao tuna dhima ya kulinda maisha ya watu na mali, hatuwezi kulikalia hili kimya. Wahusika ambao ni mkurugenzi lakini maafisa waandamizi watatu jana walikamatwa na walihojiwa jana hiyo, jioni wakapata dhamana, wakati tunaendelea kufuatilia jinsi ambavyo wameendelea kuumiza Watanzania.